Naam, mpenzi msikilizaji, leo nakuja na historia ya kweli kabisa inayomhusu kijana mmoja huyu ambaye anaitwa Frenki. Frenki maisha yake ilikuwa ni mpenda mchezo na alikuwa akiishi Arusha. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, alitokea kupendwa na wanawake watatu, lakini wawili walikuwa ni wavurugaji wa maisha yake, mmoja ndiye alikuwa sahihi kwake. Na pia nitakueleza jinsi gani nini ambacho kilitokea katika hao wanawake watatu wote waliokuwa wakimpenda bwana Frenki. Mpenzi msikilizaji, kama namba lako ya kwanza kuingia katika chaneli zetu, ningeomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bando lako, maana kila siku tumekuwa bora zaidi ya jana. Leo naenda kukuelezea maisha ya Frenki. Frenki alikuwa akiishi Arusha, alikuwa na wazazi wake wawili na alikuwa akimpenda dada mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sara. Sara alikuwa ni mpenzi wake, walikuwa wanapendana sana, lakini Sara alikuwa hapendi kitendo anachokifanya Frenki cha kucheza cheza mpira, alikuwa hapendi. Na Frenki maisha yake yote alikuwa ameelekeza kwenye mpira, alikuwa anapenda sana mpira na mchezo kwa ujumla, alikuwa ni mpenzi sana, mpenzi msikilizaji. Sara alikuwa anasoma, lakini ndoto zake hakutaka kusomea Arusha, alikuwa anataka aende akasomee katika jiji kubwa Dar es Salaam. Lakini mpenzi msikilizaji, baada ya Sara kuwa kulazimisha kwenda kusoma kule Dar es Salaam, yeye alikuwa hapendi. Yeye Frank alikuwa hapendi yani kile kitendo cha mke wake, yani mpenzi wake, amini yani mchumba wake kutoka kwenda kusoma Dar es Salaam. Lakini wakati anaendelea kulazimishana kwamba nataka niende, nataka niende, pia wazazi wake hawakupenda kile kitendo, hivyo wakawa wanamwambia Frenki amsisitize, yani Sara asikubali kwenda wapi kusoma Dar es Salaam, sababu wazazi wake pia hawakutaka aende akasome Dar es Salaam. Lakini kwa sababu Sara alikuwa anapenda kwenda kusoma Dar es Salaam, alilazimisha na matokeo yake akakubaliwa na wazazi wake, akaamua kuondoka kwenda Dar es Salaam kusoma. Alimwacha akamwambia, kama wewe unapenda mpira basi endelea kucheza na hilo timu lako hapo Arusha, mimi naenda zangu Dar es Salaam kwenda kusoma chuo. Mpenzi msikilizaji, wazazi wake wa Sara walimuita Frenki wakamwambia, Frenki, fanya utakachokiweza, nenda Dar es Salaam, kahakikishe unakuja hapa ukiwa na Sara. Sikiliza kwa makini mpenzi msikilizaji. Basi ndipo kijana yule Frenki alipoamua kufunga safari ya kuelekea Dar es Salaam kumfuata mpenzi wake Sara. Baada ya kufika Dar es Salaam, aliposhuka tu stendi, kwa mara ya kwanza katika msongamano wa watu aligongana na mwanadada mmoja ambaye alikuwa anaitwa Salome. Walivyogongana walidondoka moja kwa moja mpaka chini, yaani walidondoka kimahaba. Mpenzi msikilizaji, alidondoka Salome akiwa chini na Frank akiwa juu. Yule dada alitukana sana matusi, akamwambia, mpumbavu mkubwa, mjinga, kwa nini unaniangukia unanigonga? Na maana huoni watu wote au huoni wewe umetoka kijijini nini? Frenki hakuongea chochote, alimwambia tu samani, naomba nisamehe. Lakini Salome aliendelea kuongea mambo mengi sana, akamwambia yani, umenikera, umenikwaza, wewe unakuja juu unanigonga afu unaniangukia, wewe mshenzi sana, wewe kijana. Basi baada ya kutoka hapo akawa ameondoka Frenki na akafika akapokelewa na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anaitwa John. John baada ya kumpokea akamwambia karibu sana Frenki. Basi lakini ye John hakuwa ana sehemu pa kumuhifadhi yule jamaa, alikuwa tu kama mwenyeji wake wa kumpokea, ila akamwelekeza kwenye ghorofa moja aende akapangishe, ambayo iko pale pale inapatikana Dar es Salaam. Baada ya kwenda ile ghorofa, kwenda kupangisha ile ghorofa, alipofika katika ile ghorofa anataka kuingia tu ndani pale ili apande katika lifti, anashangaa kuna mwanadada akapita mbele yake na akaenda kuingia katika lifti. Kuja kumwangalia vizuri ni yule Salome ambaye waligongana kule stendi. Baada ya kumwona Salome, Salome alivyoona kwamba yule kijana ndio huyu tena ambaye tumegongana bado ananifuata, ilibidi afunge lifti, akapanda peke yake juu. Ikabidi Frenki atembee kwa njia za ngazi kupanda juu. Baada ya kupanda kule juu, akafika kabla ya Salome. Salome alipofika akamkuta yeye keshafika. Kumbe chumba anachokaa Salome na mama yake mzazi ni jirani na chumba ambacho amepangisha huyu Frenki. Baada ya Frenki kufika pale, akamsalimia mama kwa upendo kabisa, mama yake na Na Salome. Alipomsalimia mama akampokelea akasema, asante kijana, wewe inaonekana ni mwema sana na mtaratibu, karibu sana. Umefikia wapi hapa? Akamwambia mama, nakaa chumba hicho cha jirani hapo. Akamwambia ah, karibu sana. Basi mara kidogo kati anaongea na mama, naye Salome akaa kafika. Salome alimkata jicho mamake. Mpenzi msikilizaji, tutaendelea katika sizoni ya pili.